Harmonize amezidi kutumia nguvu nyingi sana kuhakikisha ya kwamba anatuonyesha kwamba katika maisha yake ama katika harakati ambazo anazifanya sasa hivi, mafanikio yake mengi yanatokana na vile ambavyo yeye anaamini katika maisha. Amtegemei mtu, anategemea hatua zake, anategemea jinsi anavyojituma, ubunifu, anavyopiga kazi. Hii imetokana na ushauri ama tunaweza tukasema kama dongo fulani hivi ameweza kulitupia katika mitandao ya kijamii. Alikuwa ametupia klipu katika Insta story yake, na pia ukiingia katika akaunti yake ya IG unaweza ukakutana na hiyo story. Akawa ametupia, akawa ameonyesha kabisa kwamba ame be inspired na kile ambacho amekikuta kwenye geto fulani hivi la kishua ambalo yeye ameweza kutuonyesha. Akaweza sasa kusoma akiwa anajirekodi akizungumza ya kwamba sina pupa ya maisha kwa kuwa najishughulisha, najua Mungu atanipa, kama sio leo basi hata kesho. Hii inatuonyesha kabisa ya kwamba Harmonize anategemea sana kwa Mwenyezi Mungu, anaamini kwamba mpaji ni Mwenyezi Mungu, inshallah anaweza akafanikiwa akapata zaidi. Pia akazidi kufunguka na kudai kwamba yeye ana pupa ya maisha, anafanya vitu taratibu, harakishi sana wala hataki kufanikiwa kwa haraka, ndio maana anaenda slow, lakini anakuwa yuko sure na kile ambacho anakifanya, anakuwa ana stick sana kutumia ubunifu mwingi na kujitahidi sana kutengeneza maisha yake ya baadaye. Hii caption ambayo ameweza kuiposti katika Insta story yake, na nimekueleza kwamba ilikuwa pia ni video clip fulani hivi katika chumba ambacho alituonyesha ni chumba fulani hivi, geto la kidadi sana, lilikuwa limekaa tu fresh, si kwamba ni geto la hela sana, hapana, maana alikuwa tu kama yuko story na masela nini, na pia sauti ya mdada Sara pia ilisikika kule. Kwa hiyo nahisi labda ilikuwa ni location ama ni kitu gani. Hivyo basi akaweza kutuonyesha huku akiwa anarekodi hiyo karatasi ambayo imeandikwa hayo maandishi ambayo mimi nimekusogezea nikakusomea, na yeye pia alikuwa anasoma ananukuu kutoka kwenye ile karatasi na akazungumza, alafu akasema be inspired, yani kwamba uwe inspired na hicho ambacho amekizungumza, hicho ambacho amekisema ya kwamba yeye hana pupa ya maisha kwa kuwa anajishughulisha. Hapa amezungumza na kudai ya kwamba jinsi ambavyo ana hustle na kupambana, ukiachilia mbali watu wakizungumza ya kwamba mtu anayemfanya Harmonize anakuwa na kiburi, kumpa sapoti kubwa sana ni mwanamama Sara, siku akiachana atalosti, ataanguka katika game ya mziki. Watu wengi sana wakawa wanazungumza vitu wasivyovijua na bila kuwa na uhalisia wowote ama uhakika wa kile ambacho anakizungumza. Lakini kwa hivyo ambavyo Harmonize yeye ametusogezea hiyo story, akatusomea na hiyo caption akiwa anazidi kujirekodi clip akisema kabisa kwamba hichi kitu kimeinspire kwamba hutakiwi kuwa na haraka ya maisha kama unajishughulisha, kila kitu kitajipa tu na mafanikio yataonekana. Unajua ukiwa umestiki tu umekaa ufanyi lolote, basi huwezi kufanikiwa. Hapa sasa tunarudi kuangalia vile ambavyo Harmonize amezungumza, hichi kitu kina uhalisia wake na ukweli wake. Imagine Harmonize ingekuwa alivyotoka WCB, labda ameenda kuchila, ameenda kukaa, ajishughulishi, anaanza kuwaponda tu WCB, wamepanda, wameshuka, wameteremka. Ingekuwa mpaka sasa hivi hajabarikiwa wala hajafanya kitu cha ambacho anakifanya sasa hivi na kuonekana kwamba ni msanii ambaye anampa sana headache Diamond Platnumz. Hivyo basi inaonekana kabisa ya kwamba kile alichokizungumza na haya maneno ambayo yeye ameyasema, akasema be inspired kwa sababu pia na yeye anayatumia na amekuwa inspired na hayo maneno. Hiki kinamsaidia sana yeye kuhakikisha ya kwamba anafanya vitu vizuri zaidi kushinda vile ambavyo alikuwa anafanya mwanzoni, na ndio maana anafanikiwa. Na akasema kabisa kwamba ukijituma, ukifanya hicho ambacho unaamini kwamba kinakusaidia katika maisha yako, ukijishughulisha, unafanikiwa zaidi na zaidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu pia ndiye anayejua atakubariki kivipi, kwa sababu unajishughulisha na kitu kinaonekana. Hivyo Harmonize akarudi kabisa na kuwakumbusha watu kuhusiana na Rich Mavoko ambaye ameondoka WCB, pia naye ni mmoja kati ya mtu ambaye ameondoka WCB akafuata Harmonize. Watu sasa wakaanza katika social media kuuliza, vipi, mbona kama huyu jamaa kapotea sana kwenye game, mbona yeye Harmonize ametoka lakini bado yupo kwenye game, wapi ambako anakwama Rich Mavoko? Tunarudi kuhusiana na hii caption ambayo ameizungumza ama Harmonize ameweza kuiposti clip akiwa anasoma hayo maneno ya kuinspire, ya kumotivate watu kwamba Rich Mavoko kwa namna moja ama nyingine, jinsi inavyoonekana, hajishughulishi sana, hajateki ile serious kwamba anataka kusuccess Kupitia mziki. Ndio maana alivyokuwa pale WCB, kuna uhakika kabisa ya kwamba nguvu nyingi kutoka kwa Diamond Platnumz ilikuwa inatumika kumpush Rich Mavoko ili aweze kufanikiwa na kutoka kwenye mziki. Lakini yeye kama yeye hajataka wala hajataka kujiinspire mwenyewe ili aweze kufanikiwa zaidi katika industry ya music, kwa sababu angetaka angefanikiwa. Mbona Harmonize amefanikiwa? Mimi nimemzungumzia Rich Mavoko na nikamuingiza kwenye hii story, lakini alikuwa sio target yetu sana, ni ili tu ujue kile ambacho amekizungumza Harmonize, anazidi kuinspire watu, lakini pia inaonekana kama ni dongo fulani hivi ametupia upande mwingine ya kwamba yeye anajishughulisha, alafu Mungu ndiye mpaji. Kama hatopata leo basi hata na kesho. Yeye hana haraka wala hana pupa ya maisha. Maana kuna watu wanadisi wanadai Harmonize amepakia ile albamu ya Afro East haijahiti, haijakimbiza, haijafanya nini. Watu wanadisi sana, lakini yeye amesema kabisa hana pupa. Yaani hata ikienda kidogo kidogo, lakini bado inapendwa, bado inasikilizwa na bado ana make headline na title kwenye mitandao ya kijamii, na anajiamini kwamba anafanya vitu vingi vizuri. Basi yeye wala hata hana haraka, anaenda taratibu, lakini anakuwa yuko sure sana na kitu ambacho anakifanya, ana uhakika nacho kwamba hichi kitu nimekitengeneza, nimechukua hata miaka 3 kukitengeneza, lakini nikija kukileta mbele ya watu basi kitakuwa ni kitu cha kitofauti na kitanirudishia ule muda wangu mara mbili, mara tatu, mara nne. Na ndio maana hata ukiangalia mziki ambao sasa hivi Harmonize ameamua kuja nao, ile video ambayo ni ya bedroom, moja kati ya video ambayo inazungumziwa sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, vitu vingi alivyotumia kule ndani, maudhui ya Uingereza mwingi, yani imekaa video fulani hivi nzuri sana ambayo inavutia, ina ubunifu wa hali ya juu sana ambao ameutumia Harmonize. Basi hata ukiangalia kama alichukua hata miezi 2 mitatu kutengeneza ile video, lakini itamrudishia muda wake yeye ule aliotumia katika hiyo video ambayo ameweza kuitengeneza ya bedroom. Ni kitu kizuri na ni kitu ambacho ni cha kitofauti kulingana na mziki huu wa bongo kama tunavyofahamu, maana watu huwa wanapenda tu kuja na staili moja, muondoko mmoja, lakini ni ya kitofauti hiyo yake imekaa mkao ambao ni mzuri na watu wengi sana wanamsifia, maana ametumia ubunifu mwingi, ameumiza kichwa, amekaza ubongo pamoja na management yake nzima. Nikueleze tu ya kwamba haya maneno ambayo ameongea Harmonize kwamba hana haraka ya maisha, kama hatupata leo basi hata kesho. Kwa hiyo vile ambavyo watu wanazidi kumdiss kudai ya kwamba haendi atembei, albamu ya hit sana, albamu zote zimekaa tu normal, moja tu ngoma ya bedroom ndio inasifiwa sana, watu bado hawajajua intention na kitu ambacho amekidhamiria yeye Harmonize ndani ya ile Afro East album na pia katika mziki wake, kwa sababu kila siku unatakiwa utumie ubunifu wa hali nyingine ili uwe tofauti na wengine, na ndio maana ya sanaa. Sanaa ni ubunifu, sanaa ni kitu ambacho kila siku kinatakiwa kibadilike ili watu waendelee kukipenda na kutamani leo, kesho na kesho kutwa waendelee kukitazama ama kumfuatilia. Na ndio maana Harmonize kuna watu wanadisi anapotea, lakini ukiangalia ukweli katika social media, hapa nazungumzia IG, Facebook pamoja na Twitter pamoja na apps mbalimbali, hata katika YouTube, watu wengi sana wanatamani bado kuendelea kumjua, wanatamani kuendelea kujua kazi zake ambazo anazidi kuzifanya. Leo kafanya nini, kesho amefanya nini, ametoa wimbo leo, ametoa kwa aina gani, imekaa muondoko gani, staili gani, ubunifu gani, melody gani imetumika, vitu vingi ambavyo watu wengi sana wanajiuliza, wanataka kujua. Na ndio maana sasa naye akazungumza kwa kutueleza kabisa kwamba habari ziwafikie, hana haraka ya maisha, anajua kabisa kwamba atapata. Pia vile vile yeye anaamini kabisa kwamba kama sio leo basi hata kesho anaweza kupata. Vitu vingi amejaribu kufanya, amekuwa na udhubutu. Ni kweli alifanya mengi sana akaweza kupotea ama akaweza kukul kati ya yale ambayo alikuwa anatamani kuyafanya, lakini kulingana na mziki, industry ya music ni sehemu pia ambayo yeye anaamini kwamba atatoboa na kutoka, akiwa na support kubwa sana ya mpenzi wake, tunamzungumzia mke wake ambaye ni Sara, pamoja na management nzima ya Konde Music Worldwide ambayo pia inamsupport na kumfanya yeye aendelee kufanya vitu vizuri. Habari ndio hiyo hapo, na hii ni moja kati ya story ambayo ina trend sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi wanaifuatilia, wengi wanajiuliza ili dongo la nani, wengi wakiamini kwamba ni la Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz ni moja kati ya mtu ambaye aondoki kwenye midomo ya watu ikija kwenye swala la Harmonize kuweka chochote katika mitandao ya kijamii ambacho kimekaa kimuundo fulani hivi wa Uswahili. Hata katika baadhi ya ngoma ambazo aliwahi kutoa kama ile ya Inistui, inaonekana Kama ni maneno ambayo anayatupia kwa Diamond Platnumz, lakini kwake yeye amesema kabisa anataka watu wengi wa be inspired na hicho ambacho yeye amekiweka katika Insta story yake na hiyo clip ambayo sasa hivi inasambaa kwa kasi sana katika mitandao ya kijamii, wengi wakiwa wanaisambaza kwa ushabiki na wengine pia wakiwa wanaisambaza kwa kuona ya kwamba Harmonize ni moja kati ya mtu ambaye anafikiria mbali na apendi sana kuwa na ujivuni, yani kujivuna kwamba yeye bana anaweza akafanya zaidi ya fulani. No, yeye ameamini kabisa ya kwamba anaweza akaenda slow, lakini anakuwa yuko sure na kitu ambacho anakifanya na anaweza akafanikiwa. Mimi nikueleze tu kwamba comment yako sasa ni ya muhimu kulingana na hii caption ya Harmonize ambayo amejirekodi akatupia katika Insta story yake akidai ya kwamba hana pupa ya maisha kwa kuwa anajishughulisha na anajua Mungu atampa, kama si leo basi hata kesho. Nyie endeleeni tu subscribe channel yetu, turn on notification, unakuwa umetisha zaidi. Kesho nao pia ni siku. Bye bye.